Upande wa pili nyumbani kwa Cassandra, leo kuna mtu alikuwa akizungumza naye anamwambia kwamba mume wangu mtarajiwa ananichiti. Anasema unazungumza upumbavu gani? Yaani unazungumza ujinga gani labda? Anashangaa Cassandra, yaani nakwambia kwamba mume wangu mtarajiwa ananichiti. Mwamba akamwachia bonge la kibao, akasema kila mwanaume ni msaliti kwenye dunia. Unaongea mambo gani ya kijinga hivyo? Hicho ni kitu cha kawaida bana. Sasa unazungumzia swala la kusalitiwa, eh? Umri huo kichwa kama sanamu ya Harmorapa, unaongea ujinga gani wewe? Dakika hizo hizo baada ya kibao kizito akawa anaingia Chris, anawakuta wawili wakiwa wako sebleni hapa. I say, sasa hivi nzuri bana, huyu ndio kaka yangu ambaye nilikwambia, lakini huyu ni boyfriend wangu, mume wangu mtarajiwa anaitwa Chris. Mwamba akawa mpole, nashukuru sana kumfahamu. Lakini hukuniambia kama una kaka. Ah, okay sawa. Kaka huyu ndio yule ambaye nilikwambia kwamba baba alizaaga na mwanamke wa nje, kwa huyu ndio kaka yangu. Ah, okay sawa, nashukuru kufahamu. Basi ngoja niingie hivi ndani mara moja, sawa. Ah, shemeji, yani uwe free, mke umepata. Dadangu namjua kwenye tabia tu. Ah, huyu ndio usiseme yani. Ana tabia njema sana. Haya basi jamani, niwache nyie muendelee kula hapo, mingwani nikabadishe badishe njimwagie maji. Basi mume wangu nimekupashia kule juu, nimeshawasha ita, maji yanaendelea kuchemka. Ah, sawa, nashukuru nashukuru. Ndio hivyo bana, mambo yakaishia hivyo yani. Baadaye kidogo inaonekana kuna mazungumzo ya siri yalikuwa yakizungumzwa kati ya Cassandra na yule anayedai kwamba ni kaka yake wa kambo. Da. Sasa inakuwaje tena? Basi akaendelea kuzungumza mazungumzo yao ya siri, na inaonekana Mwamba alikuwa anamlazimisha kufanya jambo fulani ambalo Cassandra hakuwa tayari, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku Cassandra akawa amekubali kulifanya jambo hilo, lakini wakati wote alikuwa na wasiwasi sana, kwani alikuwa anaangalia upande wa pili kisha anarudi tena kuangalia ndani. Cassandra anaonekana akiwa yuko chumbani na anaipeleleza vizuri kabisa ile laptop ya Chris. Inaonekana Mwamba alimpa maelekezo ya kwamba anatakiwa kuifanyia pection ile laptop ya Chris. Sasa akaendelea na uchunguzi wake, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa kupata password. Ikabidi Mwamba moja kwa moja naye aingie ndani ya mjengo na kuanza kutumia vifaa vyake ili kuweza kupekua pekua na kuweza kufungua ile kompyuta ya bwana mkubwa. Mwisho wa siku akafanikiwa. Sasa wakati wanaendelea sasa kukagua kagua ili kuna vitu ambavyo wao wanavitafuta, bahati mbaya Mwamba ndo akawa anaingia. Kwa ile haraka sana bibi bwana mkubwa ibidi aende kujificha ili wasije akaweza kushtukiwa nini alichokuwa akikifanya. Haya bwana, Mamba asijue chochote kile. Mamba Mwamba. I say mara ghafla ile kaka wa kambo kumbe yupo kwa chumbani bwana. Huu kaka wa kambo umetokeaje bwana? Imekuwaje tena kaka wa kambo? Na kwenye mipango yao wanaoizungumza ni kwamba wahakikishe kwamba Mwamba wanapata mali zake zote, ikiwezekana hata password za benki na kila kitu. Mwamba huyu anatakiwa kufilisiwa kila kitu alichonacho. Da! Aisee kaka wa kambo, aisee, kumbe huwa anajitwalia vitu vyake. Kumbe hakuna cha ukaka wala nini, ni bwana wake tu bwana. Jamaa anarudi ndani nyakati za usiku, mwanamke anashtuka ile kumuona Mwamba. Alijua kwamba jamaa atakuwepo pia pembeni, anakuta hayupo. Ah, kidogo ndo anapoa. Anasema mke wangu, umeanza lini tabia hizi? Angalia chumba yani kimekaa vala vala valavulu, yani kila kitu kiko ovyo ovyo. Alafu kumbe wewe unavuta. Nimekuta vipande vya pisi za sigara pale na harufu ya pombe humu ndani kali vibaya mno. Hii tabia umeanza lini? Wewe ndio sababu, wewe ndio umenisababisha mimi nianze kuwa na tabia mbaya kama hizi. Angalia nina mtu wangu, alafu mtu wangu mwenyewe yuko bize na mwanamke mwingine eti rafiki yake. Hivi unaweza ukafikiria kweli inafika stage yani mtu wako kabisa, yani mtu wako kweli anakuwa na ujirani na mtu anashikana shikana viuno. Wakati mwingine mimi wewe unanilazimisha hata mimi kufanya hivi, sikupanga kuvuta masigara, nimeamua kuanza kuvuta. Sikuwa hata nikinywa mapombe hayo, nimeamua sasa hivi nianze kunywa kwa sababu ya kwako wewe. Da, ise mpenzi wangu, sikujua kama basi ndio wewe nimekufikisha kwenye stage hiyo. Naomba unisamehe sana basi, na kuahidi kabisa kwamba yule mwanamke mimi ndaachana naye kabisa, yani ile kutwa kuwa jirani naye kabisa, yani naahidi kwamba nitakupa mbali naye kiasi chake. Cassandra baadaye anatoka nyakati za usiku kwenda kumpigia Mwamba akitaka kujua alitokaje tokaje ndani ya mjengo huu. Anamwambia bana, siku zote mtu mwenye akili ni mtu mwenye akili. Basi akamsimulia namna gani aliweza kuchomoka. Anadai kwamba nyakati hizo amelala, alisikia mchakacho mchakacho wa mlango, mwisho haraka sana akabidi kuchomoka pale, na hivyo ndo akawa ameondoka kinamna hiyo hapo na kumwacha bibi hapo ndani, na kisha mtu wake alipofika yeye akawa haelewi lolote lile. Wewe ndio niambie ndasainije, ndamwambieje asaini kwenye karatasi ambayo yeye mwenyewe hajaisoma vizuri, eti asaini tu cheki kwamba pesa zitoke. Huyo mtu yeye hana akili timamu mpaka afanye hivyo. Huyu ni mwanamke bana, tumia akili yako jiongeze, kamfanyia saini bana tupate mtonyo. Vipi bana wewe, mbona sikuelewi? Hasa ile wanaongea, Iko alikuwa akipita mitaa hiyo hiyo, anamkuta Cassandra yuko na mwanaume mmoja hapo, wanaongea design kama wanamlazimishana lazimishana kuhusiana na kusaini. Akashtuka, Cassandra ni wewe kweli? Basi kabidi kuzuga kwa kusema kwamba huyu ni rafiki yangu, kaka yangu, lakini huyu huku ni rafiki wa Chris, yule mume wangu mtarajiwa. Sawa? Ah, okay sawa jamani, watakiwa wakati mwema. Okay, kwa elini. Bwana wake na Cassandra akaona chelewa chelewa unaweza kukuta mwana si wako. Siku ya leo akaamua kutimba ndani ya mjengo na anataka kugushi saini, yani anataka wafananishie saini ile kufosi fosi mpaka cheki ipigwe Pale milioni 17 naira ziweze kutolewa benki. Yaani pesa ndefu sana kibongo bongo. Basi baadaye ile wanakaa wanaendelea kuforce pale namna gani wanaweza kagushi hiyo saini. Kwa bahati mbaya sana wakasikia sauti ya michakacho, Chris alikuwa akirejea ndani ya mjengo. Amerejea ndani, basi mwamba kama kawaida yake ikabidi kukimbilia kule magetoni kwake ambako mara kadhaa huwa anaendaga kujificha. Sasa bibi anamuuliza, mbona umewahi kurudi leo? Anasema nimewahi kurudi kwa sababu laptop yangu inahitajika kule ofisini, kuna kazi ambazo natakiwa ni submit. Ah, okay sawa. Panda gorofani kule utazikuta. Anapopanda gorofani ile, lakini kwa bahati mbaya anakutana na cheki ambayo imeandikwa milioni 17. Ilichokosa ni kitu kimoja, saini peke yake, alafu kutokea ndani ya akaunti ya kwake. Akabaki anashangaa, nani ambaye ana uwezo wa kuingilia ndani ya laptop yangu mimi na akaweza kugundua nina kiasi gani ndani ya bank, na mpaka cheki zangu akawa ameziandaa kabisa, inasubiriwa saini tu, baada ya hapo muamala ukatolewe. Akabaki anashangaa sana. Ikabidi moja kwa moja kudrop mpaka chini na kumfuata bibia na kumuuliza ni nani alikuwa anafanya hivi. Akasema ni mimi. Kwa nini ulikuwa unafanya hivi? Hii ni pesa ambayo mimi inanitosha kwenye maisha yangu, kwa sababu hii ndio pesa niliyojikusanya mimi kutoka nasoma sekondari mpaka dakika hii, ni pesa ya kuendesha maisha yangu mazima. Akamwambia oh, ndio natakiwa usaini kwa sababu mwenyewe ninafanya mambo ya fashion, ninatakiwa pesa itumike kwenye kunisainisha pia. Ah, okay. Kwa hiyo umefikiria kabisa pesa ya maisha yangu yote ndio uweke kwenye masuala ya fashion. Ile wamekaa hawajakaa vizuri, ghafla mwamba akawa ametokea na kumpiga mateka kijana, anahitaji wasaini kabisa hiyo cheki, lazima muamala huo uweze kutokea benki. Leo kaka wa kambo amezilika. Katika vuta ni kuvuta ile Chris akawa amenyweshwa sumu, na alivyonyweshwa sumu akaambiwa kwamba sumu hiyo inadumu ndani ya dakika 15 tu na kuwa umepoteza maisha, na kinga hiyo sumu hii hapa. Saini karatasi, na mara baada ya kusaini karatasi hizo tutakupa hii antidote, manake utapona. Rahisi nje hapo basi utakuwa umeyaponza maisha yako. Mwamba akawa hana namna yoyote ile, akawa anachukua ile peni aweze kusaini ile cheki, muamala uweze kutoka. Lakini wakati huo huo bibie ndio alikuwa akiingia naye katika mjengo huu, anasikia saini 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 saini. Kuna nini hapa ndani? Haraka sana mara baada ya kulifuma tukio lile akakimbia mpaka kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, na pale madaktari wakawa wamefika na kumchukua mwamba na kwenda kumfanyia matibabu. Baada ya siku kadhaa kuna dawa alizokuwa anazitumia. Sasa leo wamekaa katika sofa, wale wakiwa wako tayari gerezani, hawa wanazidi kupanga mipango yao ya maisha, akimwambia kwamba nilishatambua muda mrefu kwamba yule jamaa alikopo sio kaka yake, kwa sababu kuna ishara ambazo nilikuwa nimezigundua miongoni mwao, lakini ilikuwa ni ngumu kukuambia wewe kwa sababu bado nilijua sasa moyo wako uko kwa yule mtu. Sasa ile mwanamke ameondoka pale, amekasirika kweli kweli mara baada ya tukio hilo baya kumkuta mwamba. Kuna diary ambayo ilikuwa pale mezani. Mwamba akaamua kwanza kuisoma diary hii, anakuja kuisoma na kuja kugundua kwamba mwanamke alikuwa akimpenda kutoka mwanzoni, lakini mwanamke huyu alikosaga ujasiri wa kuweza kumwambia kwamba alikuwa anampenda. Ukweli wote akaujua kupitia ile diary, na mwisho wa siku akamfuata bibie na kumweleza ukweli kwamba anatamani waanze maisha pamoja, na kwa sababu alikuwa akimpenda basi naye anampenda pia. Na hapo ndipo mahusiano baina ya watu wawili yakawa wameanzia hapo mpaka ndoa, na mwisho wa siku nadhani wajukuu wao watakuja huku Tanzania kutusalimia. Tukutane katika episode nzuri sana ya tamthilia yetu nzuri ambayo nimekwisha kuitangaza, tamthilia ya kizungu ambayo ina mambo mazuri kabisa, tamthilia inayohusu miamba kadhaa ambao walikwenda kutembelea ndani ya mjengo ambao ndani yake sasa kulikuwa kuna nguvu ambazo zilikuwa haziruhusiwi kabisa binadamu kuingia ndani ya mjengo huo. Okay, siku ya leo nina zawadi nono kwa ajili yako wewe ambaye ni mshiriki wangu. So ukiweza kujibu swali hilo ukalipatia, basi utakuwa umetisha kinoma noma, hapo nitakupatia buku la vocha, okay? Okay, niambie tamthilia hii mara baada ulivyoweza kuitazama, umeifananisha na movie gani ya Kihindi ambayo umewahi kuhiti sana na ikatrend miongoni mwa watu wengi? Yaani story yake hii movie na hiyo story ya Kihindi zilifanana sana. Niambie, alafu drop kwenye comment yako hapo. Ukisha comment na ukiona kabisa umepatia nikakuwekea ile pale kwamba umepata, basi ni check inbox chap chap nikutumie buku lako, utie vocha kwa ajili ya kwenda kuitazama tamthilia nzuri sana ambayo nilikuahidi kwamba inakwenda kujili baada ya hii tamthilia ya kisasa. Tamthilia inayofuatia ni tamthilia inayoelezea maisha ya wazungu fulani hivi ambao walienda vacation kwenye jumba fulani hivi ambalo jumba hili lilikuwa haliruhusiwi, na wao walikuwa wanafahamu kwamba jumba haliruhusiwi, lakini kwa sababu ni vijana, hapo ujana ni maji ya baridi bwana, wakaamua kuingia ndani ya mjengo huo kufanya jaribio dogo dogo tu, wafanye vacation yao, wafurahi, wa enjoy kitu kama hicho. Lakini wakati wanaendelea kuenjoy, inaonekana kuna nafsi ambayo walikuwa wameiamsha. Sasa nafsi hiyo bwana ina mambo ya kipumbavu pumbavu. Ikikwambia fanya jambo fulani, lile jambo ni lazima ulifanye. Usipolifanya lenyewe yenyewe inakufanyia.
Kwa aidha ufanye wewe au ufanyiwe. Sasa ikikufanyia yenyewe ni kipengele kizito sana. Usipange kukosa, kisha umegusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele. Dakika chache kutokea sasa hivi utaiona tamthilia hiyo ikiwa inaingia ndani ya channel yetu ya YouTube. Lakini pia kama una tangazo la biashara, unatamani pia kutangaza huduma yako, aidha unaimba ama unaigiza, unatamani kutangaza pia, unaweza ukashirikiana na mimi kupitia nambari ya simu 0745720452. Ni check sasa hivi inbox tuweze kuzungumza.